Huku katika nchi ya ugenini. Nitaenda nyumbani mwa baba yangu nikamuombe msamaha. Angalau anifanye kuwa mtumishi kuliko kutesekea huku. Ni watumishi wangapi wanaokula nyumbani mwa baba yangu na kusaza, ili hali mimi ninatesekea huku katika nchi ya ugenini. Nitaenda nyumbani mwa baba yangu nikamuombe msamaha. Angalau anifanye kuwa mtumishi kuliko kutesekea huku. Angalau anifanye kuwa mtumishi kuliko kutesekea huku. Nimechoka, nimechoka, nimechoka mimi, nimechoka na maisha ya ugenini. Mateso haya kweli yamenichosha, ninarudi nyumbani. Japo nimetanga mbali na upendo wako Bwana, naja nipokee. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Nimechoka, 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 nimechoka mimi, nimechoka na maisha ya ugenini. Mateso haya kweli yamenichosha, ninarudi nyumbani. Japo nimetanga mbali na upendo wako Bwana, naja nipokee. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Sikia sauti ya Yesu inakuita, wewe uliyetanga mbali na nyumbani, utasita sita mpaka lini? Njoo rudi nyumbani. Mlango wa rehema haujafungwa, harakisha toka dhambini. Usiufanye moyo kuwa mgumu, njoo rudi nyumbani. Sikia sauti ya Yesu inakuita, wewe uliyetanga mbali na nyumbani, utasita sita mpaka lini? Njoo rudi nyumbani. Mlango wa rehema haujafungwa, harakisha toka dhambini. Usiufanye moyo kuwa mgumu, njoo rudi nyumbani. Usiufanye moyo kuwa mgumu, njoo rudi nyumbani. Nimechoka, nimechoka, nimechoka mimi, nimechoka na maisha ya ugenini. Mateso haya kweli yamenichosha, ninarudi nyumbani. Japo nimetanga mbali na upendo wako Bwana, naja nipokee. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Nimechoka, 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 nimechoka mimi, nimechoka na maisha ya ugenini. Mateso haya kweli yamenichosha, ninarudi nyumbani. Japo nimetanga mbali na upendo wako Bwana, naja nipokee. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Nimechoka, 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 nimechoka mimi, nimechoka na maisha ya ugenini. Mateso haya kweli yamenichosha, ninarudi nyumbani. Japo nimetanga mbali na upendo wako Bwana, naja nipokee. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Nimechoka. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani. Nimechoka. Sikia kilio cha dua zangu, ninarudi nyumbani.
Nasema ya kwamba warm greeting in the powerful name of Jesus Christ, our Master, Guide and soon coming Christ. On behalf of the General Conference Youth Ministry Department, it brings me embassy joy to welcome you to World Pathfinder Day 2025. Team Pathfinder on Purpose. Pathfinder on Purpose. We are celebrating the 75 years since Pathfinder ianze. Mnasema aje? Nani ako na 75 years hapa wasi? Hatujafika 75. Hivyo tangu Pathfinder ianze, leo, siku ya leo ni siku ya 75 years. Ningependa kuwaletea tena ujumbe kutoka kwa ENF. Vile vile anasema on behalf of ENF Youth Ministry Department, I bring you this joy to welcome you to the World Pathfinder Day 2025. Once more, let me greet you. Happy birthday. Ama happy Sabbath. Nilikuwa nataka nione kama watu tuko pamoja ama tumelala. Happy Sabbath. Happy day. Jisikie nyote mko katika nyumba ya Bwana kupitia idara ya Pathfinder. Nyote mmekaribishwa. Nikuja hapa mbele juu ya masaa, elders tuwefu mahali tuko. Asante technical page. Asante, nikuja hapa mbele. Kabla sijakuja mbele, Pathfinder wote na Adventurers wasimame. Pathfinder wote na Adventurers. Nyinyi ni youth. Simama. Osebe, salimiana kutoka nyuma. Happy day. Happy Sabbath angel. Happy Sabbath. Happy day. You ana represent Adventurer na Osebe ana represent Pathfinder. Nikuja hapa mbele kutoka mkono wangu wa kushoto, mwenye atasimamia tithe and offering, Sister Maureen.
Mnaopendwa na Yesu Kristo, amjambo. Happy Sabbath. Asante.
Our only commander, Choka Central. Yeah. Alikuwa Ontita, lakini Ontita amezeeka sasa, saa hii tuko na commander, si ndio? Anasimamia Children's Story.
Ninatamani kuwaona watoto wote kwenye makao mema mbinguni.
Mbinguni mwa
Oh, ninatamani kuwaona Pathfinders wote kwenye makao mema mbinguni.
Mbinguni mwa Baba.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
As you heard, I'm the only parade marshal of Choka Central. And parents, please, naomba Pathfinders wako wanakuja Sunday training since tuko na fairs, rallies, camporee ahead of us. Uliona nikiambia right turn, wanafanya left turn. So please kindly tushirikiane, sawa?
Amen. Mwenye anamfuata ni former commander but now is only a director Choka Central huu mwaka wa Pathfinder, naye asimame. Masaa yake itafika kwa upana. Nikuje mwenye alikuwa ananifuata kabisa, anaitwa Boaz, anasimamia fungo, naye atusalimie.
Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Be blessed.
Nikuja hapa katikati tuko na Lucretia Usitu na isanga, mbona nimewaruka wawili au ndio wahubiri wetu wa siku ya leo wakiongozwa na director Eric Ontita. Lucretia.
Happy Sabbath. Happy day. Be blessed.
Tuko na mahubiri ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sijui kama tutavumilia hiyo yote. Lucretia ako mahubiri ya pili, Masi mahubiri ya kwanza, asimama atusalimie.
Onye kore no mogoko kwanyo mosani. Onye kore no mogoko kwanyo mosani. Onye kore no mogoko no bosio bokorokia. Onye kore no mogoko kwanyo mosani. I would like Naomi and Michelle to greet you on my behalf. Be blessed.
Mkiona mhubiri amekupea nafasi hivyo hivyo, ameona kuna kitu ulikuwa unafanya. Mhubiri wa tatu ni Elder Ontita, aliwasalimia. Masaa yake ikifika wataendelea. Hapa mbele niko na proforma. Huu mwaka tuko na kampuni ya Naivasha. Niko na proforma za Pathfinder. Naomba after divine Pathfinder wote tupatane so that wapewe proforma waanze kutafuta pesa. Registration wazazi ni 1500, transport 1500, total 3000. Kampuni itakuwa date 7 mpaka date 14 December. Hivyo wazazi tuendelee kujitayarisha kwa ajili yao.
Happy Sabbath. Happy day. Let's go to our book and open the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. It says, "Let no one despise your youth, but be an example to the believers in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity." Amen.
74 Choristers watuongoze.
Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri, kutuambia tuwe tayari, taa zetu tuzizime, ili ajapo atukute tuwe tukingoja yeye. Kukesha tukingojea, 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 twakesha twangoja yeye. Nakumbuka huruma zake
Zaka na sadaka, na wale ambao leo wanasaidia mashemasi waweze kusimama.
Watoto kujeni kwa wimbo.
Samueli, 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 sikia sauti yake Bwana akuita leo, umfanyie kazi upate mibaraka, umfanyie kazi upate mibaraka. Samueli, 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 sikia sauti yake Bwana akuita leo, umfanyie kazi upate mibaraka, umfanyie kazi upate mibaraka. Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Eli akamwambia, Samueli, nenda ukalale. Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Eli akamwambia, Samueli, nenda ukalale. Na sisi kama watoto tumeitwa mara ngapi? Tuingie zizini mwake tupate pumziko. Tumeukataa wito, tumependa raha za dunia. Tumeukataa wito, tumependa raha za dunia. Na sisi kama watoto tumeitwa mara ngapi? Tuingie zizini mwake tupate pumziko. Tumeupata wito, tumependa raha za dunia. Tumeupata wito, tumependa raha za dunia. Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Eli akamwambia, Samueli, nenda ukalale. Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Eli akamwambia, Samueli, nenda ukalale. Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Eli akamwambia, Samueli, nenda ukalale. Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Eli akamwambia, Samueli, nenda ukalale. Kuhusu Yerusalemu, jinsi itakavyokuwa, tutaishi naye Mwokozi. Kila siku ninafikiri kuhusu Yerusalemu, jinsi itakavyokuwa, tutaishi naye Mwokozi. Njia zake ni za dhahabu, malango yake ni ya nuru. Jitahidi ewe mwenzangu, usije kosekana pale. Njia zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Jitahidi ewe mwenzangu, usije kosekana pale. Ewe mwenzangu, jitahidi ufike Yerusalemu, furaha iliyokuwa tutaisha na yote pale. Ewe mwenzangu, jitahidi ufike Yerusalemu, furaha iliyokuwa tutakutana zote pale. Njia zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Jitahidi ewe mwenzangu, usije kosekana pale. Njia zake ni za dhahabu, malango yake ni ya lulu. Jitahidi ewe mwenzangu, usije kosekana pale. Njia zake ni za dhahabu,
Happy Sabbath. Happy day. So I'm saying the children's sermon today. So inaanza hivi. There was a family, mama na baba na watoto sita. Walikuwa wakiishi mashinani. Now the family was Seventh Day Adventist, but baba hakuwa anaenda kanisani. Alikuwa anasema wenye wanaenda kanisani, wanaenda kanisani kama wako na nguo mpya na wao ni wachawi. That's what the father believed. Mama siku ya Sabato angeamsha watoto wake mapema waende kanisani, waache baba kwa kitanda, sababu baba alikuwa mlevi, yeye alikuwa analala hadi saa 7 na hiyo saa ndio watu wanarudi. Sasa yeye hakuwa anajua watu wameenda kanisani. Sasa siku moja ilikuwa siku ya makambi. Baba hiyo siku hakwenda ulevi, akasema aje, acha nipitie hapa penye hao watoto wanaendanga nione vitu wanafanya. Akafika church. Fika church akasimama pale kama pale penye Mildred amekaa. Akasimama. Mtoto wake mdogo alikuwa na miaka 12 na alikuwa Pathfinder. Mtoto alikuwa na present mbele, alikuwa anaimba. Akaona mtoto wake mbele akiimba akafurahi sana. Akasema, mwana ino yone, huyu mtoto ni wangu. Acha niwaambie, huyu mtoto ni wangu. Na kuanzia leo nimeokoka. Kwa sababu ya mtoto wangu nitabatizwa. Aliona alibatizwa sababu ya mtoto wake, akaenda classes, kabatizwa. Hadi vile alikufa, alikufa kama Mwadventista. This story is based on real life. Mamangu ndio alikuwa mtoto, babake akasa alikufa akiwa Mwadventista, and based on the topic Pathfinder on Purpose. Thank you.
Sasa ya kipekee naenda kukaribisha wahubiri. Tukiwa huko ndani tuliwakaribisha. Nani pamoja nami tunawakaribisha? Arrange yourself.
But once more, happy day. For those who does not know me, my name is Masilidia Kemuma. So we are going to pray. Our kind and everlasting Master, thank you for this particular moment. Help us and guide us as we are going to listen to our preachings of today. Guide us, and those who have not seen this day, help them and protect them. In Jesus' name we pray and believe. Amen. So our theme is a Pathfinder on Purpose, and our subtopic is Pathfinder with Purpose. Our main key verse is coming from the book of Psalms chapter 138 verse 8. I would like someone to read.
Ee Bwana, fadhili zako ni za milele, usisiache kazi za mikono yako.
Amen. So English version.
You will do everything you have promised. Lord, your love is eternal. Complete the work that you have begun.
Amen. From this verse, our message is that God fulfills his purpose. Amen. Our second verse comes from the book of 1 Samuel chapter 16 verse 1. Someone to read in Kiswahili and English version.
Nasema Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mpelehemi. Naam, nimejipatia mfalme katika mwanawe.
English.
Lord said to Samuel, "How long will you go on grieving over Saul? I have rejected him as the king of Israel, but now get some olive oil and go to Bethlehem to a man named Jesse, because I have chosen one of his sons to be king."
Amen. So the second verse message is David, an ordinary young man with an eternal calling. Tumeona kwamba Mungu alikataza Samuel asiweke matumaini yake kwa Saul sana, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ashachagua mtu ambaye atakuja kuongoza nchi yao. Kwa hivyo David alikuwa mtu mpole, mnyenyekevu, na kwa hivyo Mungu alikuwa ashamchagua. Amen. Verse yetu ya tatu itatoka katika kitabu cha 1 Samuel chapter 17 verse 36.
It says, "I have killed lions and bears, and I will do the same to heathen Philistines who has defiled the army of the living God."
Amen. Kiswahili.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Amen. The message is that purpose is born in secret. We see that after David, when he became the king, he was courageous, and for that he killed a lion by his own hands. Amen. The other verse comes from the book of Samuel, 1 Samuel chapter 17, verse 45.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fimbo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliowatukana.
Amen. The message is that Pathfinder with purpose, trust in God. The last verse comes from the book of 1 Samuel chapter 24 verse 10.
You can see for yourself just how in the cave the Lord put you in my power.
Sia mambo yangu, e Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako.
Amen.
English version. You will do everything you have promised. Lord, your love is eternal. Complete the work that you have begun.
So the message was God fulfilled his promise. Na hii theme yetu inaendana na sermon kwa sababu theme ni a pathfinder with purpose. Na a pathfinder with purpose ni yule pathfinder mwenye hayuko pathfinder kwa sababu watu hukuwa pathfinder, ako pathfinder na kusudi yake. Mungu alikuwa na kusudi yake kwa David, na mwishowe tunaona matunda kuwa David aliserve vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu. Amen. Tamkaribisha second preacher.
Happy Sabbath once more. Our theme, Pathfinder on Purpose, Sermon 2. The subtopic is God called me with a purpose. God does not see what others see, which comes from the book of 1 Samuel chapter 16 verse 7. Someone to read.
Lakini Bwana akamwambia Samuel, usinitazame uso wako wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo.
But the Lord said to him, "Pay no attention to how tall and handsome he is. I have rejected him because I do not judge as people judge. They look at outward appearance, but I look at the heart."
The second is purpose begin in secret. 1 Samuel chapter 17 verse 36.
And it says, "I have killed lions and bears, and I will do the same to his heathen Philistine, who has defiled the army of the living God."
So God says that He will protect those who believe in Him. Our third point is God fulfills His purpose. Psalms chapter 138 verse 8.
And it says, "You will do everything you have promised. Lord, your love is eternal. Complete the work that you have begun."
Amen. Thank you.
Ningependa sasa congregations munichagulie 6 able men. 6 able men. Unainua mkono hivi una propose mtu akuje hapa mbele. So nione wa kwanza. 6 able men. Eh? Yaani kwa macho yako na kwa mtazamo wako munichagulie 6 able men. Mkono. Yes. Elder Situ, wacha hao wako mbele. Wacha hao wako mbele. Yes. Teacher Jere, simama hapa. Sasa watu wazima. Watu wazima. Nichagulie any man huyu kama unamuona ako able. Eh? Yes, Helen. Eh? Sema vile unaona. Eh? Ondara. Ondara. Ondara simama hapa. Yes. James Atinda kuja. James Akunda Atinda kuja, songa hivi, songa, songa hivi. Mkae in one line hivi. In one line. Elder Kennedy Mong'are kuja. Elder Waka kuja. Simama hapa. Elder Ongeri. Elder Bernard. Johnny Soe. Teacher Peter. Teacher Kevin. Wamepita ama wametosha? Wako sawa? Kuja haraka basi. Johnny Soe kuja. Eh? Ni sita, tulikuwa tunataka sita. Hawa wamepita. 1 2, mmoja bado hajafika hapa. Teacher Bernard kuja. Thank you. Eh? Only men. Now, nataka munipangie our men. Munipangie, sijui ni size, mtaona ni size ama ni unono. Nataka munipangie vile mtafikiria. Sijui ni urefu, sijui ni unono, sijui ni uembamba. Nipangie hao watu sasa. Elder Mong'ara atangulie, afuatwe na nani? Eh? Bernard mfuate. Elder Waka enda pale, ukuwe namba 3. Eh? Ondara enda pale. Eh? Teacher Chere. Teacher Chere enda hapo. Ongeri amalize hapa. Sawa. Ni nini wameangalia hapa? Wameangalia height. Hakika ukiangalia hiyo height, Chere na Ongeri wako karibu kutoshana. Ongeri na Chere ni nani mfupi? Teacher Chere enda mwisho, Ongeri rudi hapa. Ehe. Basi. Sasa katika mahubiri yetu ya siku ya leo imetaja hawa watu.
Mimi sasa ni Samueli. Mimi ni Samueli. Nimetumwa nije nichague mtoto mmoja wa Jesse awe mwenye atakuwa king. This is how watu wa Israeli waliona. Na Jesse mwenyewe alipoulizwa, leta watoto wako, akaita wa kwanza ndio yule Elda Mong'are. Elda Mong'are alipomwagiwa mafuta hayakutoka kwa pembe. So Elda Mong'are enda. So mafuta yamefanya nini? Yamemkataa. Akaja wa pili akamwaga mafuta kwa mtoto wake wa pili, mafuta ikakataa kutoka kwa pembe. Bernard enda. Imekataa. Ikakuja kwa yule watatu ambaye ni mtoto wa tatu wa Jesse, mafuta bado ikakataa. Elda wakaenda. Iliteremka ikaja kwa mtoto wa nne ambaye ni mtoto wa nne wa Jesse, mafuta imekataa, enda. Ilikuja mpaka kwa Ongeri, mtoto wa tano, mafuta imekataa, Ongeri kaa. Ikakuja mtoto wa sita, mafuta bado imekataa, enda. Mtafutie msecheze. Onga Nchiri kuja hapa. Nchiri kuja hapa. Hawa vile wameenda wote, ndio wote watoto wako.
Hamjambo. Kuna kengine kadogo, aka kadogo,
Mzee amesahau watoto wake.
kuja hapa Junior, kuja hapa Junior, kuja hapa my good friend. Aka ndio kako kadogo kanachunga kondoo.
Wakati mzee Jesse alitaja tu kama mtoto kadogo, mafuta yaliyokuwa kwa pembe yaliyeyuka. Yakayeyuka mpaka hata Samueli akasema huyu Mungu amemkubali. Kumwaga mafuta ikamwagika na akaweza kubarikiwa. Amen. Ndio tumesomewa hapa, Mungu aoni vile nyinyi mnaona. Nilipowaambia niletee able men, unajua hata kama ni kijana mdogo bado ni man. Si ni kweli? Nyinyi mlichagua wale wanono, mkachagua wale warefu, mkachagua wale ambao wako na nyama na wale. So kwa kuangalia kwenu nyinyi mumeona wale ambao able men ni wale wanaweza kukill lion, mkafikiria wale wakubwa wanono ndio wanakill lion. Lakini Samueli alipoita Jesse akamuuliza, hawa ndio watoto wako wote? Akamwambia kuna mmoja kale kadogo ambako kanachunga kondoo. These six men ambao walikuwa hapa mbele, wengine warefu, wengine wanono, walisimama pale kupigana na Goliath for 40 days and 40 nights, lakini hakuna mmoja hata yule alikuwa na nyama alisema. Nani? Teacher Peter ni mkubwa. Nataka Dalton kuja hapa. Dalton. Julius simama hapa. Julius simama hapa. Dalton kuja. Yeah. Sasa exactly hivyo ndio Goliath alitoshana na hivyo ndio David alitoshana. Hivyo. Sasa enda uweke Julius chini. Ataweza kumweka chini? Lakini kwa mwanadamu hawezi, bali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu anaweza, na alimuua. Amen. Kwa hivyo, however small you are, God will use you to kill a huge person. Amen. Lakini mkumbuke hivi, sio killing. Mungu alikuwa anataka kuonyesha kwamba David anaweza kuua Goliath kwa sababu Goliath ni mkubwa na huyu ni mdogo. Imani. Imani ya David. Hata David anapokuja kwa Goliath anamwambia, you come to me with swords and javelin, but I will come to you with the word of who? God.
Unajua wakati yule jamaa alisikia hivyo, aliambia yule mtu wa kumchunga akiwa na javelin, alimwambia kaa kando. Yule alikuwa na shield, inaitwa shield, alimwambia enda kando. Aka kamtoto, yaani mnaona Julius na Dalton. Eti Dalton anakuja kuua Julius. Julius anasema sasa wale watu kina Elder Justin walikuwa wanamchunga. Unaona kando yake kuna ndugu Jeremiah, unaona Ongeri vile wako mapaunza, si mnaona? Lakini sasa akaona mwenye kuja kumuua ni Dalton. Sasa ingekuwa wewe Isaya ungesema nini? Ingekuwa wewe ungesema nini? Ndio maana akasema nyinyi wote mlikuwa mnanigadi, enda nyuma yangu. Wacha niende peke yake. Ile kitu peke yake alibeba ni sword ikiwa hapa hivi. Na hiyo sword ndio ilifanya nini? Ilimkata kichwa. Sword yake. Kwa hivyo let us tukiangalia topic ya siku ya leo worldwide, ndio hivyo ndio tunasoma worldwide Pathfinder, kwamba a pathfinder with purpose. Pathfinder is a range of 10 to 15 years. Story ya watoto ni real life. Mtoto amesema baba ya mama yake alikuja kanisa kwa sababu alisimama akasema omwana uinoyone, kwa sababu amemuona anashine pale mbele. Vile mzazi tuseme hao wako hapa mbele, mzazi wao hakuji, anakuja anapata mtoto wake ana participate vizuri, si atachigamba aseme ndio huyo ni mtoto wangu. Hata shule ukienda unapata mtoto wako ni number 1. Wameitwa hapa kwa line, mtoto wako ndiye ako number 1. Kitu mzazi wa mtoto number 1, si utasimama with proudness? Yes. So hivyo ndivyo watoto wa Mungu tunafaa kuwa proud, kwa sababu Mungu atatumia. We are wonderful people. Watu wa miliki ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo let us humble ourselves. Humbling ourselves. By the way, Jesus, wakati Yesu anakula the last supper na wanafunzi wake, amewatuma waende waulize kale kanyumba mahali pa kuandaa supper. Walipofika pale chakula kimeandaliwa. Sasa wameanza kuangaliana ni nani ataserve mwingine. Joseph anasema, sasa Joseph ni Judas Iscariot. Judas Iscariot alikuwa nini? Alikuwa amesema atakuwa nini kwa Yesu, kwa ufalme wa Yesu? Treasurer. Treasurer. Treasurer ni Mayaka. Mayaka anasema Yesu akichukua uongozi kama king, mimi nitakuwa treasurer. Sasa mimi nitaenda kuosha wanafunzi, kuwatawadha miguu. Hapana. Mimi ni mtu mkubwa sana. Kwa sababu treasurer wanatembea na king karibu. Si ni kweli? Mwingine anasema mimi nitakuwa Petro. Sasa alikuwa nini? Spokesman kwa serikali. Advisor wa Ruto ni nani? Tunamuita nani? Ni Murkomen ama ni nani? Anaitwa Faruk. Farouk Kibet. So huyo eti sasa yeye apige magoti chini atawadha wanafunzi wengine. Mimi ni mkubwa. Yesu kuingia hivi, aliwaangalia hivi na akasoma mioyo yao. Isaya waka anataka akuwe treasurer, huyo anataka akuwe advisor wangu, kwa hivyo hataki kujinyenyekesha. Yesu kaweka kando mavazi, akajifunga nini? Kitambaa kiunoni, akainama kwa magoti, akawaambia kuja. Walikuwa wanavaa ile viatu zenu ambazo akala. Akala ni otero. Wakisii wanaita otero. Alafu sijui wakale wanaita nini? Ile viatu hazijafunikwa zinaitwa nini? Zile za gurudumu ya gari zinaitwa nini? Gani? Hiyo nimesema. So wametembea mahali mbali, vumbi wamejaa, lakini hakuna mwingine anataka kufanya nini?
Kupangusa hiyo vumbi na kuwatawadha miguu. Yesu akainama, akaweka, akajifunga kiunoni towel, akawaosha na kuwapanguza. What a amazing story. What a wonderful king. Ruto atakapokuja hapa Chokaa Central aanze kutawadha hawa washiriki hapa miguu. Mungu awabariki, tukutane saa 8.